Shirika la anga la Marekani NASA limesema limerejea tena katika shughuli ya kutuma wanaanga kwenda mwezini baada ya misheni ya chombo cha Artemis 2 kufanikiwa kurushwa kutoka Florida. Tazama wakati ambapo chombo hicho kilipopaa angani.
Lit. 4, 3, 2, 1. Booster ignition. And liftoff of Artemis 2, now bound.
Chombo hiki kinabeba wanaanga wanne katika safari ya kwanza ya kwenda mwezini yenye binadamu katika muda wa zaidi ya miaka 50. Raia watatu wa Marekani na mmoja wa Kanada wanakusudia kufanya safari ya siku 10 wakizunguka upande wa mbali wa mwezi na kisha kurejea duniani. Safari hii ya kihistoria inafanyika baada ya maandalizi ya miaka kadhaa. Wanaanga wawili walioko ndani ya Artemis 2 wamezungumza na NASA kuhusu mandhari ya anga wanayoyashuhudia ikiwemo muonekano wa dunia. Kamanda Reid Wiseman amesema kuwa dunia ni ya kuvutia sana kutoka anga za juu, huku mwenzake Christina Koch akisema muonekano wake ni wa ajabu kama unavyoona katika picha hizo za kutoka kwa shirika hilo la NASA. Video yao imepeperushwa mubashara kutoka kwa chombo hicho. Kufikia sasa wamefanya ukaguzi muhimu wa mitambo ikiwemo majaribio ya mfumo wa mawasiliano, na kwa sasa wanaanga hao wanalala. Ratiba yao ya kulala inadhibitiwa kwa karibu sana kama tu ilivyo kwa kila kitu kwenye safari hii, ili kuhakikisha kuwa wamepumzika vyema, lakini wanatekeleza majukumu muhimu pale inapohitajika. Taarifa ya mhariri wa sayansi wa BBC Rebecca Morelle inawasilishwa na Leila Mohammed.
Majina yao yataandikwa katika kumbukumbu za historia. Jeremy Hansen, Victor Glover, Reid Wiseman na Christina Koch waliziaga familia zao kwa hisia kali, na ulikuwa wakati wa kuelekea juu ya roketi yao yenye urefu wa mita 100. Wamefanya mazoezi ya miaka mingi kwa ajili ya hili na sasa hatimaye wanalifanya kwa kweli.
RS-25 engines lit.
Oh yes, mitambo ya RS 25 43 21, washa engine na sasa ni wakati wa kupaa. Ni rasmi, kikosi cha Artemis 2 kinaelekea mwezini.
2 now bound for the moon.
Wow, Mungu wangu, tukio la kusisimua. Si tu kile unachokisikia na kukiona tu wakati chombo hicho kinaporuka.
The rocket lifts off.
Hakika unahisi hadi mtikisiko wake katika mwili wako. Hii ni roketi yenye nguvu zaidi iliyowahi kuundwa na NASA.
Has ever built. Wow.
Wow, na inahitaji kuwa thabiti kwa sababu inawasafirisha wanaanga umbali wa kilomita 450 kuelekea mwezini.
Approaching max Q.
Na sasa tunakaribia Mark X Stan, tunakusikia kwa njia safi kabisa katika kituo cha Ponce de Leon.
Of mission elapsed time, standing by for main engine throttle down to 85%.
NASA ilitoa taarifa kuhusu operesheni na kikosi hicho punde tu baada ya kuondoka.
They're secure and they're in great spirits.
Wako salama na wako ngangare kabisa.
We will continue to monitor health and status as they move into the next phase of the Artemis 2 mission.
Tutaendelea kuchunguza na kufuatilia afya yao na hali yao tunapoendelea katika awamu ya pili ya misheni ya Artemis 2.
So after a brief 54-year intermission, NASA so after a brief 54-year intermission, NASA is back in the business of sending astronauts to the moon.
Kwa hiyo baada ya kipindi cha miaka 54, NASA imerejea tena kwenye harakati zake za kuwatuma wanaanga mwezini.
Integrity, guidance converged, performance nominal.
Chombo cha anga cha Orion sasa kinazunguka dunia kikiwa na Kamanda Reid Wiseman akiwasiliana na kituo cha udhibiti wa operesheni ardhini.
We have a beautiful moonrise. We're headed right at it.
Flight day one and flight day two.
Siku ya kwanza ya safari na siku ya pili ya safari huenda usijisikie kula sana. Mwili wako unazoea hali ya uzito sifuri na unahitaji muda kidogo kuzoea. Kwa sasa wanafanya kazi kwa bidii, wanafanya wanachohitaji kufanya.
What they need to do.
Baada ya ukaguzi kukamilika, kituo kinachofuata kitakuwa mwezi. Enzi mpya ya uchunguzi wa anga imeanza.
Ni safari ambayo inafuatiliwa na mamilioni ya watu kote duniani na wengi wanatumai kwamba watarejea salama salmini.